Maanake ni nchi yetu ilipata uhuru kutoka kwa watawala ambao walikuwa ni wakoloni. Kwa hiyo waliokuwepo wakati huo wazee wetu, kama ilivyoelezwa, tulikuwa na hiyo historia ambayo katibu kaeleza vizuri sana, vile vyama vya siasa ambavyo vilikuwepo kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Kuna watu ambao walishiriki wakafanya harakati zile za kudai uhuru. Malengo yake yalikuwa ni kuifanya Tanzania pamoja na Watanzania au wananchi wa jamii zile za Tanzania kuwa huru. Na kuwa huru sio tu kisiasa kutoka tu kwenye utawala ule wa koloni, lakini pia kuwa na ile heshima ya kutambulika kama sisi ni watu huru au taifa huru, kwa maana tunaojitegemea kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Kwa maana wataweza kutambulika kwamba tuna jamii yetu ya Tanzania, tuna siasa zetu ambazo zinaenda kwa demokrasia yetu pamoja na uchumi wetu. Kwenye jamii imeelezwa pia na mchangiaji mada mmoja kwamba wakati wa uhuru Watanzania tulikuwa kama takriban milioni 12. Sasa hivi tunapoadhimisha miaka 62 ya uhuru, kuna zaidi ya Watanzania milioni 60 kwa ile sensa iliyopita iliyofanyika mwaka uliopita. Maanake pia kuna maendeleo ya ongezeko kubwa la watu. Sasa kwa sasa hivi pia watu ni mtaji. Yaani kuwa na idadi kubwa ya watu pia ni mtaji. Kwa maana shughuli nyingi za kiuchumi zitafanyika na zitatekelezwa na hawa watu ambao tuko nao. Na katika hawa watu ambao wanategemewa zaidi kwenye kutekeleza hizo shughuli za uchumi ili nchi yetu ipate maendeleo ni vijana, kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa letu. Japo mchango wa wazee kutoa miongozo na kutushauri na kutuonesha njia ya vijana upo na unathaminika. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na serikali ya wilaya na taasisi zote za serikali ambazo ziko kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya, pamoja na taasisi na jumuiya nyingine na wananchi wote ambao wa Rorya, bado tunaendelea kushirikiana kwa pamoja kutekeleza yale majukumu na malengo ya serikali ili kuwezesha sasa maendeleo yale ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ili kutimiza yale malengo. Na ndio maana hapa tumewaalika watu wote wa makundi tofauti tofauti, vijana, wazee, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo nitoe rai tuendelee na ushirikiano na mshikamano ili tuweze kufanikisha yale makusudio ambayo tunayatarajia, kwa maana ya kupata sasa yale maendeleo ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii.
Kwa hiyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shukuru wote waandaaji, wadau mbalimbali walioshiriki kwenye shughuli mbalimbali katika juma hili la maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara kwa kutekeleza shughuli za usafi wa mazingira, upandaji wa miti na kufanya mabonanza ya michezo wilayani hapa. Ndugu viongozi, wananchi na bwana, tangu uhuru mpaka sasa, serikali, wananchi na wadau wa maendeleo wameshirikiana kufanikisha utoaji wa huduma endelevu za kiuchumi na kijamii katika wilaya yetu ya Rorya kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kuimarisha huduma za utoaji wa elimu kama vile kutoa elimu bila malipo, kuongeza vyumba vya madarasa, maabara, nyumba za walimu, matundu ya vyoo, vitabu vya kujifunzia na kufundishia, pia na kujenga chuo cha ufundi stadi cha VETA. Shule mpya zimezidi kuongezeka na idadi ya wanafunzi na walimu inaongezeka. Pia katika mambo ambayo yametokea ni kujenga hospitali ya wilaya, kuongeza vituo vya afya na zahanati, vifaa tiba, madawa, magari ya wagonjwa na watumishi wa sekta ya afya. Kuongezeka kwa mtandao wa huduma za maji safi na salama vijijini, kwa mfano mradi wa maji kwa Muge, Shirati, Ingri Juu, Utegi, Bukwe, Sakawa, Bugendi na kujenga mradi mpya kutoka Nyamagaro mpaka Tarime. Pia mtandao wa barabara umeongezeka kwa kilomita 608.13 ambako kuna makarabati madaraja matano, karavati 500. Pia ujenzi wa mradi wa lami kutoka Mika mpaka Kirongwe na Kuruya mpaka Kinesi. Miradi hiyo inaendelea. Kuongezeka kwa huduma ya umeme vijijini ambako mpaka sasa vijiji 87 vina umeme, ambako lengo la serikali ni kuhakikisha vitongoji vyote vinapata huduma ya umeme, na tayari mpaka saizi kuna mkandarasi anaitwa Stage International amekuja kwa ajili ya kumalizia kazi ya vitongoji ambavyo havina umeme.
Vile vile mapato ya ndani ya halmashauri yameongezeka kutoka mwaka hadi mwaka, sio kama pale awali. Sasa hizi naona hali ya mapato inakuwa. Mikopo ya kukuza uchumi kwa makundi ya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu inaendelea kutolewa, na wale ambao hawajarejesha wanaendelea kuchukuliwa hatua. Nadhani mkurugenzi ameshaanza kuchukua hatua kwa vikundi hivyo kwa kuandikia barua, na pia watakaoshindwa kurejesha kwa wakati watapelekwa kwenye hatua za kisheria zaidi.
Tunaambiwa milima mara nyingi ni miliki ya serikali. Kwa hiyo serikali ione uwezekano wa namna ya kuhifadhi ile milima, watu wasikate mle miti. Lakini tusipofanya hivyo, wilaya itakuwa jangwa. Maana mkaa unatumika hata Tarime unatoka huko, na wakati huko hatuna miti. Mkaa unatumika Musoma, unatoka hapa. Serikali ione namna gani inaweza ikasaidia kuwaelimisha wananchi kwanza kuheshimu yale maeneo ya vyanzo vya maji, maeneo ambayo ni ya miti. Zamani kidogo hapa wakati wa vijiji vilielekezwa kutenga maeneo kwa ajili ya kupanda misitu, lakini yameshavamiwa na watu, watu hayapo sasa hivi. Kwa hiyo serikali ione namna gani tuweke sheria ndogo ndogo, alafu izuie kutoa vibali ambavyo kwa mtu ambaye hana msitu, wewe unakwenda kumpa mtu msitu, kata miti, anakata wapi? Si lazima akuonyeshe mti. Lakini basi kama ana mahala pa kukata, je, anarejeshea mingapi?
Hizi shughuli za binadamu imekuwa ikichangia uchafuzi wa mazingira kwa sababu kuna shughuli mbalimbali kama vile uvuvi haramu unaofanyika kwa njia ya kemikali, kuna shughuli za ukataji wa miti na uoto wa asili kuweza kuharibiwa. Kwa maana hii leo niweze kutoa wito kwa wananchi ili tuweze kupanda miti pale tunapohitaji kukata mti. Panda miti pale tunapotaka kukata miti, na tuweze kuzuia yale matumizi ya miti ambayo sio vizuri.
Mtama, ilikuwa ni ulezi, ilikuwa ni njugu mawe, ilikuwa ni karanga na ufuta, halafu vile vile mbaazi, halafu na njugu mawe, na mazao mengine ni viazi na mihogo kwa tahadhari ya njaa. Kwa hiyo mazao hayo yalitutegemeza sana wakati huo, na watu walikuwa wanakula sana sana vyakula. Lakini leo sivyo, mazao watu wameacha kuyalima na sijui kwa nini.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.